Hapa hapa tu, sichukue muda mwingi, sawa. Kwa kuwa sasa hapa tumeshavaa hiramu zetu zote, eh? Tumevaa hiramu zetu zote, tushajitia manukato katika kiwiliwili, hakutukia kwenye nguo. Sasa tunataka kuhirimia, eh? Vituo vya kuhirimia ni vitano takriban, tumeviandika hapa, sawa. Kuna Dhul Hulaifa ndio kituo chetu ambacho tunachokitaka sisi, sawa. Siku hichi Dhul Hulaifa ni kwa mahujaji au mutamira wanaotokea upande wa Madina. Juhfa ni kwa watu wanaotokea sehemu za Sham huko kuliko na vita vita sasa hivi, eh? Na Karni Manzil ni kwa watu wanaotoka Najd, sawa, sehemu za Yemen. Yalamlam ni kwa watu wanaotoka Yaman. Dhul Hulaifa, Dhul Iraq ni kwa watu wanaotoka Iraq, sawa. Tunatokea Madina, kituo chetu kipi? Dhul Hulaifa, sawa. Kituo chetu ni Dhul Hulaifa kwa ajili ya kuhirimia ibada ya umra, sawa. Kwa hivyo tukasema kwamba umra inaanza kwenye viunga vya Madina, sawa, viunga vya Madina pale utahirimia umra, labbaik allahumma bil umra. Ukishasema neno hilo, ukishatia nia hiyo, basi wewe kushakuwa muhrim. Una mambo karibu 13 ni haramu moja kwa moja kuyafanya. Ukiyafanya mengine, hiyo ibada yako yote imeharibika. Mengine ukiyafanya, basi ile ulilofanya haliwi, na mengine ukiyafanya utalazimika ulipe fine. Sawa. Mfano, ukaozesha baada ya kusha kuhirimia, ile ndoa haipo. Sawa. Ukaozesha baada ya kusha kuhirimia, au ukawa shahidi wa ndoa, shahidi katika mashahidi wawili wa ndoa, basi ndoa hii vipi? Haipo. Kwa hivyo hii ndoa ya jua. Sawa. Au ukaolewa baada ya kusha kuhirimia umra, au ukaoa, hii ndoa haipo. Lakini ukaingilia baada ya kusha kuhirimia, hii ibada yako imevunjika moja kwa moja. Sawa. Ikiwa ni ibada ya hija, sawa. Kwa hivi maazali kushasimama Arafa, basi ibada ile subiri mwakani tena uilipe ile uimalize kuiharibu, baada uko ushaiharibu imalize, halafu ulipe na fidia na mwakani na kusubiri. Kwa hivi haya mambo tunatakiwa tuyachunge sana, kama alivyosema mkufunzi kwamba tujitahidini tutapokwenda na ahali wetu tusikae chumba kimoja kwa siku zile 20 angalau, eh? Mengine tutakuja malizia na huko, eh? Sasa ukishahirimia hapa sasa unatakiwa vipi wewe? Ni suna kwako wewe mutamira unafanya ibada umra kuleta talbia. Mazungumzo yako wewe ni talbia, eh? Unaelekea wapi? Unaelekea kwenye msikiti mtukufu wa Maka, tunakwenda innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbaik.
Tungeanzia hivi kama tunapoanzia kule mlango tunaona.
Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haya, hapa tumesimama hapa, eh? Hapa tumesimama tumeiona Alkaaba ile pale, sawa. Kwa hivi hapa tunasimamisha talbia, sawa. Tunasimamisha nini? Talbia. Kusimamisha talbia, nini cha kufanya hapa? Basi kwa mara ya mwanzo umeingia, uombe dua, eh? Na uiombee dua hii, wewe uombe dua wewe, ujiombee dua wewe mwenyewe binafsi, eh? Mwenyezi Mungu nijalie, ni uijalie yangu ni kukubalika, eh? Nijalie ziara yangu hii ni ziara ambayo kwamba unaikubali, na izidishe hii nyumba utukufu, na anayeitukuza mtukuze pia, sawa. Kwa Kiswahili mfano kama hivyo, kwa lugha unayoifahamu wewe, sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu lugha zote anazijua, sawa. Hii ni mfano wa Alkaaba, sawa, kwa ajili ya kufundishia, eh? Eh, eh. Sawa, sawa. Hii ina pembe nne, hii ina pembe nne. Unapotaka kutufu unatakiwa uanze kipembe kile chenye alama ya Hajar al-Aswad, la jiwe jeusi, au lina kama rangi ya chocolate kama hivi, sawa. Sasa Hajar al-Aswad limegandishwa kipembeni hapa, kiasi ambacho huwezi kulitoa, lakini Kwa binadamu tabia zetu tunapenda kuchokoa chokoa, mtu aweza kwenda na patasi pale akabomoa bomoa. Kwa hivyo lile limezungushiwa uringa wa fedha, kwa hivyo mpaka utoe lile bati la fedha kwanza, halafu ndio uje uchojoe hilo na si nia kabla ya ku eh? Ah, tunaanza hapa kwanza, halafu niko pale. Naam, hapa ukisimama unasimama, naomba kidogo, ukiangalia upande wa mkono kulia unakuta taa ya rangi ya kijani. Hii taa ya rangi ya kijani ipo hii. Zamani kulikuwa na mstari hivi, sawa, wa rangi ya kijani unapiga hivi, lakini sasa hivi wameweka taa weza kukuta tiles ya rangi ya kijani, lakini pia inawezekana kila siku na mabadiliko, usikute ile tiles. Zama taa hii, taa iko kwenye ghorofa kuanzia ghorofa ya kwanza, sawa, ghorofa ya pili mpaka ghorofa ya tatu, ni hiyo hiyo aina hiyo hiyo, usawa huo huo, hakuna taa ya pili hapa, sawa. Hii na ile na hiyo nyingine zote ziko usawa mmoja, inakuelekeza wewe kwamba ukisimama bega lako la mkono wa kulia, bega lako la mkono wa kushoto litaelekea sawa sawa na Hajar Aswad, sawa. Hapo ndio mwanzo wa tawafu yako, eh? Hapo ndio mwanzo wa tawafu yako. Kuna vitu hivi tumeweka vipande vya mbao. Hii ni kama foundation au shatarwan kwa foundation ya nyumba, sawa. Ikiwa foundation au baraza ni sehemu ya jengo, sawa. Sasa tawafu unatakiwa uzunguke nje ya Alkaaba, ikazunguka ndani. Sasa ukija ukizunguka kwenye baraza, umezunguka ndani, umezunguka sehemu ya ndani. Kwa hivi sehemu yako hii, maana kuweka hivi kwamba usije ukagusa hata nguo hata mkono au anga lake, uweko nje kama hivi, sawa. Bega lako la kushoto likiwa limeelekea Hajar Aswad, bega lako la kulia litaelekea sawa sawa na taa ya rangi ya kijani. Mwenye kutufu atasema bismillahi Allahu akbar, anaanza hatua, sawa, anazunguka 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 anazunguka. Huu ni mlango hapa pembeni kidogo, kama mwelekeo wa mlango na Hajar Aswad kama hatua tatu hivi, kuna kitu kinaitwa mutazim, mutazim, mutazim au mutazam, sawa, chemchemu ya maji ya Zamzam, sawa. Hapo inasemekana pale Saidina Ismaili alipowekwa ndiko mama yake anaenda kutafuta maji, maji akaja akakuta yanafumuka pale, zum zum zum, maanake chem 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 chem, sawa. Sasa hapa ukipata nafasi ya kuomba dua, omba dua. Dua inatarajiwa sana, lakini hupati nafasi kwa sababu kiu hii watu wanaingia na kutoka hapa. Sehemu hii watu wanaingia kwa sababu ndipo watu wanapoanzia na ndipo watu wanaomalizia. Kwa hivyo si rahisi kuondoka watu hapa, sawa. Ukitaka kuomba dua, kaa pembeni kule. Ukisimama hapa utasababisha maafa, sawa. Kaa pembeni kule, omba dua, sawa. Basi unakuja zako na adhkari zako na dua zako, inategemea adhkari unazo, wepesi wako wewe ndio utakao kwenda nayo, hata kama ni kwa Kiswahili, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tawafu ni sala, lakini mmeruhusiwa vipi kusema? Mnaposema semeni yaliyokuwa ya kheri. Tawafu nini? Ni swala, mnaruhusi, lakini mnaruhusiwa nini kusema? Mnaposema semeni ya kheri. Kwa hivyo omba dua, leta adhkari, msalie Mtume ili isiwe wewe una mawazo mengine. Tunakuja zetu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Naomba nisimame hapa, sawa. Maeneo haya, hii inaitwa rukuni Ismail ambayo kwamba hii Hijri Ismaili hii hapa, sawa. Hii katika majina ya nguzo na karatasi pembe hii hapa, sawa. Ukifika pembe hii usipite hapa, sawa, kwa sababu inasemekana Nabii Ismaili alijenga mpaka hapa, sawa, ilikuwa amalizie, sawa, lakini muda kaushamaliza. Sasa hapa pameachwa hivyo hivyo, na hapa pahesabiwa ni ndani ya Alkaaba. Kwa hivyo anayefanya tawafu asipite katika maeneo haya wala asikanyage sehemu hizo hapa, sawa.
Apite nje, apite nje ya huko, sawa. Kama ingemalizika ile Kaaba, sawa, basi wengeiona shepu yake iko duara, sawa. Na siku moja niliulizwa na mtu mwenzangu mmoja, huu msikiti mbona siufahamu fahamu ukoje? Nikamwambia huu umejengwa kama duara, kama bakuli, na ndio shepu ya dunia. Kwa hii ndio nini shepu ya dunia. Dunia ni duara, lakini huwezi kuona kama duara mpaka uwe juu ya dunia, uiangalie dunia. Kwa hivi ndio utaiona kwamba hii ni duara. Kwa hivi hii ni duara, na aliyeko mashariki, aliyeko magharibi, wote anaelekea hapa, sawa. Kwa hivi ndio maana ikajengwa hivi, sawa, na umejengwa kama duara, lakini ukitizama wewe dunia, ukisoma upande mmoja unaona pembe nne, ndio kama hivi unavyoiona. Lakini hasa hii Kaaba asili yake vipi? Ni duara, na ndio ule msikiti unauona kama bakuli hivi. Ukizama kwa juu ule msikiti unaona vipi? Kama bakuli, ndio, kwa sababu ni duara. Sasa hii huku hutakiwe kufanya nini? Kupita, upite nje ya huku, sawa. Kuna kitu kama hapo, kopo la kumwaga maji yanayotoka kwenye sakafu kule inamwagia hapa, hatukuliweka alama tu, sawa. Ni sehemu ya alama tu, inaitwa mizabu. Sasa unaendelea na askari zako, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Umefika hapa eh? Umefika hapa kuna haja rukun yamani. Hapa ni suna kuigusa, sawa, kuigusa ikiwa hakuna zahama, hakuna zogo. Ikiwa hakuna zogo basi hutaki kuashiria, sawa. Ukitoka kutokea hapa mpaka nguzo ile kule ya Hajar al-Aswad unaomba dua hususa, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Unaendelea rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wadkhulna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar. Vitu kama hivi, wepesi wako. Umefika hapa, hii ni mzunguko mmoja, sawa. Unatakiwa mizunguko yewe saba. Allahu akbar, useme tena bismillah, Allahu akbar, bismillah ya mwanzo eh? Hapa ni Allahu akbar, unakwenda tena mizunguko mingine sita mpaka unamalizia hapa, sawa. Kwa wanaume wanatakiwa wafunge rubega, ni suna. Halafu katika mizunguko ya mwanzo mitatu ile wawe wana toti, wawe vipi? Wana toti. Nafikiri malizieni hiyo sita iliyobakia ili wanawake wapate kuja. Maliza. Haya, twendeni. Nendeni, haya, maliza kwanza hii.
Nenda mwenyewe, nenda mwenyewe sawa.
Ha? Haya,
Tushamaliza act hapa, tumeact kwamba tumemaliza mzunguko wa saba, tushamaliza.
wa saba. Tumemaliza
Maana tumesema mzunguko wa kwanza mpaka wafike wao, hiyo kibinafsi, hiyo kila mtu kila anofika
mpaka wafike kwenye kwa sababu hamtokuwa kama hivi, mtapishana.
ya yatapishana, kwa sababu na kila watu wengine wako nyuma, wengine wako mbele.
Sawa.
Kwa hivyo wewe ukiipata hiyo hapo, na wale ambao watakuwa wako juu watakuwa wanaona kuna wengine washakwenda na kubatika juu, kwa hivyo wataupata usawa huo huo, hawaipati hii iko kwa mbali, lakini wataupata usawa huo na watapata hiyo hiyo. Na kwa hivyo kila mtu akifika hapa vile vile Allahu Akbar. Kwa hivyo Allahu Akbar hapo itamalizika, kwa sababu tushamaliza saba, hatuna Allahu Akbar tena, kwa sababu sisi hatuzunguki tena, tushamaliza ibada ya kuzunguka. Tunachofuata sasa hivi tunaenda zetu wapi? Tunaenda zetu makamu Ibrahim kwa ajili ya kufanya nini? Kuswali rakaa mbili. Iko hapo makamu Ibrahim.
Makamu Ibrahimu hii hapa, boksi hii hapa.
Eh.
Sawa. Tunapofika hapa, sawa, hii ndio makamu.
Tuje kidogo kwa sababu wanawake wanakuja huko. Njooni kidogo, njooni huko.
Sawa. Humu kwenye ile makamu Ibrahimu ukiangalia hivi na alama ya nyayo kama mtu amekanyaga kwenye tope, alafu akakata. Sawa. Kama alivyosema hii aya majina ndani yake kuna nini?
Sawa.
Sawa. Sawa. Man dakhala kana.
Amen.
Sawa. Yalla. Almuhimu hapa ni kuna kusali rakaa mbili. Sawa. Sasa kutosali kabla ya makamu Ibrahimu. Kwa sababu hapa kama hivyo unavyoona watu wanasongea wanakuja hapa mpaka wengine wanapapasa humu, Naam, ona, wanagusa, wanapapasa, wanabusu, si suna, sawa. Hiyo ni katika bidaa, sawa. Mafunzo kwamba uswali rakaa mbili hapa baada ya kusha kuzunguka rakaa mbili hizi uswali sala fupi sana baada ya Suratul Fatiha, kul ya ayyuhal kafirun, rakaa ya kwanza. Rakaa ya pili baada ya Suratul Fatiha kul huwallahu ahad, sawa. Unatoa salamu kama kawaida, unaomba dua, unaondoka hapa, unaenda zako kunywa maji ya Zamzam, sawa. Unakunywa maji ya Zamzam, lakini hutaswali hapa. Kuna kamba wameweka nje nani ndani ya kamba, sawa. Hii iko nje baada ya kamba. Ukija ukisimama hapa, waaskari watakukuza kwa marungu, ondoka, sababu utasababisha zogo. Naam. Haya, hapa tumemaliza hapa. Naam.
Hii iko hapa. Tunatakiwa hii tukisonga tuelekee Au tuelekee huko.
Haya. Haya, ngoja unakuja, rudi nyuma tu, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Sawa sawa, naomba nikae mimi mbele, naomba nikae mimi mbele. Sawa sawa. Hii makamu Ibrahimu unatakiwa uielekee, sawa, lakini katika kuelekea kwako usije ukaielekea umeielekea hivi, kwa sababu hapa itakuwa umeelekea, lakini umeelekea. Kwa hivyo kuelekea kwako uhakikishe umeelekea na Alkaaba, sawa, umeelekea na dhati ya Alkaaba, kwa sababu Alkaaba pale unaiona moja kwa moja, sawa. Kwa hivyo unatakiwa wewe usali hapa rakaa mbili ukiwa umeelekea kule Alkaaba, ha? Iko sawa sawa na mlango wa Alkaaba, iko pembeni kidogo kwa mlango wa Alkaaba, iko pembeni kidogo na mlango wa Alkaaba, iko kama hivi. Kwa hivyo usali rakaa mbili zako hapa kwa wepesi, halafu ombe dua kwa wepesi, halafu utoke hapo sasa uende ukanywe maji ya Zamzam, sawa? Uende ukanywe maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zamzam lima shuriba bihi. Zamzam ni kutokana vile ambavyo umekunywa wewe, lengo lako nini? Kama ulikuwa unaumwa wanywa kwa ajili ya dawa, basi Mwenyezi Mungu atakujalia shifa. Kama una ajili ya una njaa, basi Mwenyezi Mungu atakuondolea njaa. Kama ni kwa kiu, basi Mwenyezi Mungu atakuondolea kiu. Na jambo moja ambalo kwamba linapatikana kwenye maji ya Zamzam kwamba huwezi ukakojoa mara kwa mara, tofauti na maji yetu. Kinywa hapa tena huna raha, sawa. Kwa hivyo kunywa faradhi yako, eka nia uliokusudia. Ukishatoka hapo sasa utakwenda kwenye jabali la Safa na Marwa. Naam,
Kwa njaa njaa itaondoka, kwa kiu itaondoka, kwa kuumwa utapona.
Ndio
Isikulia yote matatu.
yote sasa, innamal a'malu binniyati, innamal a'malu binniyati, yote wewe nia tu kwa maana
Hapa kuna mazingatio mamoja hapa tunakumbushana zaidi, mtu usiong'ang'ania kama alivyosema shehe, hiyo makamu Ibrahimu tabu sana kuipata. Kwa hivyo sogea sogea tu, na ukipata ile kisehemu kiduchu ndo hapo hapo. Sasa kuna wanawake hapa nyuma yangu na ubavuni kwangu, wewe swali rakaa mbili lillahi taala, basi usiangalie hapa kuna wanawake hapa kuna hapo utaona vurugu kubwa, na sehemu hiyo pia ni sehemu ya kupoteana sana. Kwa hivyo jitahidi japo mwenzako wepo mmoja, kwa sababu ukiwa unaswali huko makini na kuangalia watu wengine, huko makini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa ni sehemu ya kupoteana sana. Kwa hivyo jitahidi japo mwenzako mmoja awe pembeni wakati una na mtu akishamaliza kuswali anainuka haraka anatafuta kwenda kunywa maji ya Zamzam kwa ajili ya kwenda kwenye saa. Kwa hivyo umakini hapo unahitajika kwa 100% inshallah.
Lazima sana kusoma
Hapa ndo sunna, lakini ndo hili eneo kubwa inaweza kuwa eneo hapa pote hapo, lakini ni watu wengi, kwa hivyo si kama ndo kisehemu hichi hapa tu.
ni sunna, ni sunna.
Kwa hivyo si ni kubwa, lakini ni watu wengi, kwa hivyo umakini unahitajika kwa asilimia kubwa inshallah.
Na labda shehe unasema "Ah, kwani lazima sana?" Aya ya Qur'an imesema fattakhidhu maqama Ibrahimu musalla, fattakhidhu maqama Ibrahim musalla, pafanyeni mahala pa Ibrahim pa kusalia. Kwa hivyo ulazima usipatikane kwa nini? Usalli rak'atai tawaf, rakaa mbili za kutufu, sio rakaa mbili za makamu, rak'atai tawaf, tawaf, sawa. Kwa hivyo ukisali pale baada ya kutufu inaonyesha moja kwa moja nia yako ni rakaa za kutufu, sawa. Na tahiyatul msikiti wa Maka ni tawaf, sawa.
Tahiyatul masjid ndani wa Maka ni tawafu. Sasa zile rakaa mbili inaitwa rakaa tawafu, rakaa mbili za kutufu, sio tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid
Unamaliza zako zilizo zimebakia zimeendelea.
baki
Tunazingatia tena, hii ni sehemu ya dua, kwa hivyo muhimu sana kwa, lakini usikae tena mpaka kundi la kukimbia, utakuja kuachwa.
ewa.
Kwa hiyo tunaweza mzunguko mmoja tu mmoja hapa Marwa na tunaenda wapi?
Sasa
Naenda Safa kama kawaida. Humu tukipita kama kawaida, askari dua unachokiomba mwenyewe ni juu yako, hamna dua maalum, na utakuta watu jumuiya nchi mbalimbali wana dua zao maalum nzuri, zinapendeza, ukizipata na unawapata.
Sema kwamba hapa ipo.
Pana alama kama hivi ya viguzo, alama ile ule mlima ulipokatwa vile umejengwa kama hivi.
Hii nguzo Hii nguzo niipigie kwa nini?
Naam, ngoja. Haya, ngoja basi. Sasa ukija wewe, sawa, zile nguzo zipo nyingi, kwanza si moja, sawa, ni kama tatu hivi, sawa. Sasa ukimaliza ile nguzo utaikuta hii hapa, ina maana ukiingia hapa una kona labda, sawa, unaona, unakuja zako hapa na hapa hapa ni nyingine, unazunguka ushamaliza, sawa. Lakini wengine wanakwenda mpaka kule, sawa, mpaka nguzo ya mwisho kama tulivyokwenda kule, sawa, wakazunguka hivi alafu kwa hivyo wewe ukiingia katika stati hii hapa inayoonyesha kwamba njia ya junction inaunganisha na hii, tayari ushamaliza mzunguko wako wewe. Sasa wewe ukasema mimi siendi kule, basi nakaa hapa, nakalia hapa, sawa, shamaliza, nikaa hapa, naanza naomba dua. Sasa sitoka hapo, nitaka kwenye nguzo hii hapa, naelekea huko, naomba dua basi, alafu nakwenda zako, sio tumeona? Haya,
Bali kidogo. Inabidi ndani ya msikiti kuna kulima kidogo, kuna vilima vilima.
Haya, hapana, hamna vilima ndani ya msikiti. Huvioni vilima, huvioni vilima, vimo vilima, lakini huvioni kwa sababu hiyo Kaaba iko bondeni. Sawa, aliposema Nabii Ibrahimu, rabbi inni wada'tu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'i inda baitika almuharram liyuqimu as-salah faj'al afidatan min an-nas tahwi ilayhim. Basi ukitaka kujua kwamba kweli biwadin nkaa pale nyumbani kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye maktaba, alafu angalia kule, utaona hii kweli bwana, mvua zote zikinyesha zitakwenda kwenye Kaaba moja kwa moja. Sawa. Sasa ukiingia pale kwenye Kaaba unajua unaingia bondeni, pamoja na kwamba imejaa sakafiwa ifanya nini, kwamba unaingia bondeni karibu kama pale nashuka, ndio, lakini huoni kama ni mlima, huoni vipi? Ni kama ni mlima. Basi ukikaa pale chini unaona ni tambarare, lakini mwingine yule aliyoko juu anajua kwamba wale wako bondeni. Sawa. Haya, naam, tunakwenda zetu. Sawa, huu ni mzunguko wa mwanzo huu, huu. Sasa tunakwenda wa pili, huu tunakwenda wa pili. Haya, tumemaliza hapa, tunakwenda kawaida huku na askari zetu, naenda askari la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tumerudi tumefika hapa, sawa, tunaelekea tena kule, tunaomba dua, sawa. Kwa hivyo mzunguko wa saba tutamalizia kule, sawa. Mzunguko wa saba tutamalizia kule. Kwa hivyo tuseme huu ni mzunguko wa sita. Mzunguko wa saba ni ule tutakaomalizia kule, tumemaliza. Sawa. Kwa hivyo mzunguko wa sita tunamalizia hapa, wa saba tunamalizia kule, sawa. Wa sita tunamalizia hapa, wa saba na kwa hivyo kwa tunafupisha, huu ni mzunguko wetu wa sita. Tukifika kule mzunguko wetu wa saba haturudi tena hapa, sawa. Tunaenda kwenda mahala tunanyoa au tunapunguza, tumemaliza. Kama unaona kiu utaendelea kunywa maji ya Zamzam, kwa sababu ya maji ya Zamzam kila sehemu yapo pale.
Kuna mafreji.
Kuna mafriji kama haya yale, kuna mifereji maalumu, sawa. Kuna matungi yale kama ya kutilia maji baridi, sawa. Lakini pia kuna watu ambao kwamba hawanywi maji baridi kama mie, yamo maji ya kawaida ya kawaida, sawa, yalikuwa si ya moto ya uvuguvugu, lakini ya kawaida yalikuwa sio baridi. Kwa hivyo inategemea wepesi wako. Haizuri sio mingi sana, lakini imo na Utakavyo wewe, faradhi yako, uwezo wako.
Utanywa mara mbili.
Tutafahamishana zaidi.
Kunyoa sio kunywa. Haya, kunyoa utanyoa mara mbili, sawa. Baada katika tawafu, baada ya kumaliza sayu, sawa, ni ya umra, halafu baada tawafu ifadha ya nguzo, sawa. Lakini sio dawafu ifadha, ukishapiga jamarati kule, sawa, siku ya mwezi 10 ukishapiga jamarati, kama ukishachinjiwa utanyoa, sawa, kama alivyosema ukishamaliza hija hapo
Ukishamaliza hija Arafa.
Shamaliza, lakini ndio sasa hivi hatuizungumza, muda unakwenda, ndio maana tunasema tuende hii Arafa tu.
Hii
Umra, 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 tunakwenda na umra tu.
Sasa hivi turudini ya saba ili tumalize umra yetu pale, alafu tujue tunaenda zetu hotelini kwetu.
Haya, tunamalizia saba, tumalizia saba huku eh.
Huku kwetu.
Wao wameanza huku watu. Sawa, tumesema tunaanza mbio, sawa.
Kilichobakia hapa cha muhimu kama nilivyosema mwanzo kwamba tunazingatia na wenzako hupo, tunaanza kurudi na ukirudi hurudi kule tulikoingilia, ambapo Tumetokea njia ya Alkaba kule.
Kuna mlango mwingine.
Hapa tulipo tena sasa hivi tunatafuta njia yetu ya kuelekea. Na utaona njia hivi hivi inaelekea hivi mpaka mwisho utafika, lakini tunaelekea njia yetu ya kuelekea hoteli wakati huo, sawa? Kwa hivyo hapa tu, wapi hapa, kituo gani hichi?
Hapo.
Kituo gani hichi hapa? Marwa. Tumeanza Swafa kama ilivyokuja katika Qur'ani hivyo hivyo, inna safa wal marwa. Kwa hivyo Marwa tumemaliza ya saba, tunaendelea tu hapa sasa hivi hoteli. Tena hapa kidogo kidogo, unatafuta kidogo kidogo hapa hapana, tushamaliza. Na kama ingekuwa hapa kuna wanywaji hapa hapa, tungenyoa au kupunguza. Tukimaliza yale masharti yote yashatuondokea.
Sasa tunakuja zetu mpaka hotelini. Sawa, tunakuja zetu mpaka wapi? Kule hapa tukukaa kule ndio hoteli yetu. Tunakuja zetu. Bismillah. Sasa njiani tena humo utakuta watu wanakwenda wanarudi. Ehe, tunakuja zetu. Hakuna mazungumzo, hakuna mazungumzo yote. Wakati tunarejea hakuna mazungumzo yote ya kuzungumza. Hapo ni kimya, lakini astaghfirullah, astaghfirullah sio mbaya. Nywele tena, kama una mvi una nini utajua mwenyewe, lakini mkapunguza ne nywele zile, nywele zile zinakusanywa katikati, zinakatwa kidogo, mfano kama kimoja kidogo tu, zinakatwa kwa mkasi, chop chop, basi. Usije ukazivua hizo nguo kabla hujafanyaje? Nafahamika ndugu zangu, kabla hujavua hizo nguo ufanyeje? Ukija ukivua nguo ukija ukivua nguo halafu ndio ukaja ukakatwa nywele, alaika damu, lazima uchinje. Wafahamene, itabidi uchinje kondoo au mbuzi. Nafahamika ndugu zangu. Kwa kabla hujavua hizo nguo na majasho jasho yako, kwanza mnakatana nywele wenyewe pale, ushamaliza ushakatwa nywele, ndio unavua nguo zako, unaingia chooni, unafanyaje? Hapo tumaliza sayu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh kama alivyosema hapa, tukitoka zetu baada ya kutia nia njiani, kituo chetu sisi, tukifika mji wa Maka tunaenda hoteli kwa ajili ya kuweka mabegi yetu. Kama ingekuwa ndo tuko sawa sawa, kila kitu chetu kiko sawa, tungeenda moja kwa moja katika msikiti, lakini tunaenda hoteli kwa ajili ya kuweka mabegi. Tukishakuwa tayari, kila mtu ushakuwa tayari, kujitayarisha, ndo tunaanza ibada yetu ya umra, na tukianza mpaka tunaimaliza ibada ikianzwa mpaka inamalizwa. Baada ya kumaliza ndio inaenda katika mapumziko. Inshallah, alhamdulillah.
Ah, labda swala, je, hija kwamba ina vituo maalum na umra, je, hii yote tunaifanya mtiririko kama hivi? Ikiwa hakuna dharura iliyokufanya wewe usite, labda pengine unaweza ukafanya tawafu mpaka katikati ukaumwa, itabidi upumzike, upatiwe matibabu, itakuwa imekatika. Sawa. Ukija ukianza tena utaanza pale ambapo umefikia, maana unapakumbuka. Labda mfano amefanya tawafu mpaka amemaliza, anataka kuingia kwenda Safa na Marwa akaumwa, yeah? Kwa hivyo atakwenda zake hospitali, akipoa atakuja fanya tawafu, atakuja fanya Safa na Marwa. Kwa kuwa hii ibada ni muda mfupi, ni fupi tu, kwa hivyo ndio maana hakuna siku maalumu, kwa sababu hii ibada waweza ukaifanya siku moja yote na ukafanya na ibada nyingine. Kwa hivi ndio maana hatukufundisha kwamba leo katufu, kesho kafanye sayu, sawa. Lakini ikitokezea kizuizi, basi unazuilika, utafanya fuata kizuizi kilivyo, halafu utakuja maliza pale ambapo umefikia. Nafikiri tumefahamia. Sijui shekhe, swala ndilo muuliza swala sahihi. Haya, ikiwa unaweza kuimaliza siku moja, hakuna lazima ya kuieleza kwa sababu ni muda mchache tu, labda kama saa 1:30 itakuwa ibada yote kusha ifanya. Ume dakika 45 kama umepata chini pale kufanya tawafu, na dakika 45 umefanya Safa na Marwa na kunyoa si zaidi ya dakika 5. Sawa. Kwa hivyo kwa nini ujifunge ukae siku 2 au 3? Nafikiri wabillahi tawfik mpaka hapo. Naam, naam eh.
Mbili au tatu katika msafara mmoja, unaweza ukafanya kwa wewe kwa ajili yako wewe mwenyewe, alafu ukishamaliza ukaweza kumfanyia mtu mwingine kwa niaba ya mtu mwingine katika safari ile ile au
Haya. Asalamu alaikum. Muulizaji kwa kumwekea sawa, mmemaliza umra yangu mwenyewe binafsi, sasa nataka kufanyia marehemu baba yangu, je, niunganishe pale pale? Ndio swala lake eh? Au nifanyeje? Swala kama unataka kufanyia ibada mtu mwingine, kushamaliza yako wewe, unatoka pale unakwenda katika ardhi hili eh? Hapa sasa hivi wanaita Masjid Aisha au Yanaim, utakwenda hirimia kama ulivyohirimia mwanzo, labbaik allahumma bil umra ani fulani, sawa. Lakini utakuja zako kama kawaida, utafanya kama ulivyofanya yako wewe mwenyewe, utamaliza. Sasa bahati mbaya mahujaji au viongozi wamekuwa na hija umra nyingi. Sasa wakati mwingine mpaka ile ibada ya hija mtu inaanza kumshinda, kashachoka. Sawa. Kwa hivi tumepewa tanbihi na ofisi ya Mufti kwamba tupunguze umra nyingi kabla ya kumaliza hija, tufanye kwa uchache angalau. Angalau umenyoa leo, basi angalau nywele zianze kuotaota ndio ukafanye umra tena. Lakini ikiwa unaweza mwenyewe umepunguza, alafu utakwenda basi sawa eh? Lakini usifanye mpaka ikafika mahala ishafika siku ya kwenda kuhirimia hija, ushachoka, huwezi tena kwenda kufanya hija, utakuja kupitwa na lile jambo la lazima. Tujionee huruma, tuonee huruma wengine, kwa sababu wengine pia wanalipa kwa ajili ya kufanyiwa watu. Lakini pia tuwaonee huruma na tuwaongoze wale ambao tunakwenda nao. Hili unaweza kufanya mwenyewe, basi subiri siku kadha wenzetu. Yalla, asalamu alaykum.
Ayul hujjaj, siku zinakaribia, muda ni mfupi uliobakia, tujipange kwa safari. Nilikuwa na safari moja kwenye semina fulani, wakasema kwamba waliambiwa wale mahujaji, ilikuwa bado miezi 3, siku 90 bado safari, wakaambiwa tokeni mabegi yenu haya, muanze kupanga nguo zenu mapema. Nikashangaa, safari bado miezi 3, wanaanza kupanga nguo leo, mbona kama kiherehere fulani hivi? Kwa hiyo na sisi zile nguo ambazo tutasafiria kwenda hija tuangalie sana, je, hii nguo unayovaa ni halali? Sababu ni wito wa Allah. Ichunguze sana nguo yangu, hii nguo niliyovaa ni halali yangu? Tunakwenda kule kwenye uhalali mtupu, hakutakiwi ghushi aina yoyote. La kwanza. Lakini la pili, kuna tahadhari hii nazungumza sana kwa sababu niliona athari yake mwaka jana. Hii inaitwa nusuk. Nusuk hii tukifika pale Maka, lazima kwa kila hujaji lazima avae hii nusuk, kiasi kwamba kuna kiongozi mmoja anasema alhajju nusuk, anasema alhajju nusuk, hija nusuk. Ukikamatwa kwenda msikitini kuswali, kwa bahati mbaya hukuvaa nusuk, serikali ya Saudia haikujali wewe ni nani. Kwanza kule hujulikani, kama labda mkuu wa mkoa, mbunge, waziri, hawakujui. Mimi daktari mkuu, mimi ndo daktari wa Lumumba, hawakujui. Kinachofanywa kwa vile huna nusuk, wanakukamata wanakutia katika karandinga mpaka wizara ya mambo ya ndani, unachukuliwa, anaitwa kiongozi wetu wa bi'tha, tayari unasafirishwa, unarejeshwa Zanzibar. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mwaka jana wamesafirishwa watu 176,000, hasa ndugu zetu wa Asia, Bangladesh, India, Pakistani na wengine baadhi South Africa, Nigeria wamo, Ghana, Guinea Bissau. Wamechukuliwa watu katika mazingira magumu sana ambayo hatukutegemea kwa mazingira yale kwamba mtu anaweza kuchukuliwa. Kwa mfano, mwaka juzi, daktari wa kikundi cha Ikram, daktari huyu tulimwambia sisi, bwana mkubwa, wewe ni kiongozi sawa, lakini viongozi hivi Havina mimi ni kiongozi, mimi ni mara ya kwanza, mimi ni mara ya tatu. Hii ni sheria ya Saudia wenyewe, wakali wanachunguza wanaokuja kuswali. Je, mahujaji au ni watu wa kawaida au wakimbizi? Vaa hii daktari. Ah, bwana mimi mwenyeji bwana. Haya, akatumia wenyeji wake, amekuja zake mpaka kuna sehemu mtakwenda kuiona kule, pana njiwa njiwa hivi. Kufika pale, anaingia kwenye ile kubri, daraja lile, ndio amekaa wale askari kwenye kivuli. Akaulizwa, doski yako iko wapi? Hii subhanallah, hana. Huyu mwenzake bahati nzuri alikuwa nayo nusuka, yeye akaonyesha, si hapa, akamba wewe nenda. Yeye kazuiliwa daktari. Jamani, yule daktari kapigwa Tanganyika jeki. Tanganyika, jamaa, ngoja, Tanganyika jeki mnaijua? Wale ambao mnajua askari waziwale, kakamatwa hivi, daktari anakwenda hivi, anapelekwa kwenye karandinga. Daktari ni mtu mmoja, ni very important. Kachukuliwa daktari, anapelekwa kwenye karandinga. Bahati nzuri huyo mwenziwe huyu walikuwa nakaa chumba kimoja, akamwambia fanya haraka sana, nenda chumbani, nusuki yangu iko juu ya begi langu pale kwenye ile kabati langu. Bahati nzuri kwenda mbio pale, bahati nzuri hoteli haiko mbali. Ingelikuwa hoteli iko mbali, subhanallah. Marwa hilo wakaliona, TahfidhTV wakaliona, haja sisi wakaliona. Kumbe kuwa na hoteli karibu ni kitu kimoja kizuri sana, kinasaidia vitu vingi kwa wazee, wagonjwa, wa shamba kama sisi ambao hatujawahi kusafiri hata siku moja. Daktari kapanda ghorofa ya sita pale, mashallah, akatoa ile nusuki yake kaja nayo tayari, wanamhoji hoji kidogo, wanataka kumtia kwenye karandinga. Ajitetea kwa kweli, be daktari, sio siku nyingi hapa hivi na hivi, kama shehe, hayo hayana nafasi kwetu, tunatekeleza sheria za Saudia kudili na watu kama nyinyi. We ni mkimbizi, umejipenyeza hapa nchini, umekuja we out of order na hivi na swala tele. Kufika bahati nzuri bwana akamrushia nusu, akarushiwa hii, akaidaka pop, akajifanya kama kasahau. Ah, unajua kama nilikuwa nayo vile, ujanja mwanamme tena hapo akajiongeza. Ah, okay, ndio hii eh. We unafanya mchezo hapa hivi na hivi. Akamuonyesha, haikutosha, akachukua na simu ya Android yule askari akaipiga picha, ndiyo au feki? Ole wake ingelikuwa feki. Tunazungumza hivi kwa herufi kubwa, jamani, mkipewa vitambulisho na Marwa, mkipewa vitambulisho na taasisi zetu hizi TahfidhTV nani, hivi vitambulisho mvihifadhi, ni muhimu sana. Si inaeleweka? Mnanielewa jamani? Mnanielewa? Alhaji nusuk. Kwa hiyo hili nikaona nilizungumze, na tutakuwa nalizungumza kila kwenye semina ya Dr. Salim. Tumeona ile athari yake, tumeona athari yake. Kwa hiyo hili muondoke nalo, tusichukue muda mrefu, mkasalie nyumbani. La msingi piga hatua inshallah Jumamosi ijayo, nadhani matangazo atazungumza dokta mwenyewe, tunafanyaje huko mbele, tunaendaje? Je, tutakuja na Alkaba tena, utafanyaje? Nadhani hayo ni maamuzi na utaratibu wa, lakini la msingi nakuombeni sana, kila hija ikikaribia, usikose kuja kwenye semina, kwa sababu lolote hapo katikati linaweza kuzuka.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لبيك لبيك،
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.